Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update. Best.
Blaza, kidogo nimependa hapo tuzungumze kwa hili ambalo umekuwa umemtaja kidogo hapa Lukamba. Kwa namna lifestyle ya Lukamba ambayo anaifanya, watu wengi wanashangaa sana, wanasema kwamba hii ni lifestyle ya vijana wa Kinondoni, au sio? Kwani ni sahihi kijana wa kiume kutaka naye kuhudumiwa na mtoto wa kike?
Huruka ya vijana wengi wa huku pwani, tofauti na kwetu Usukumani, kanda ya Ziwa, Tarime huko ni tofauti. Na nafikiri hata mpaka Kagera huko Bukoba wa haya sio wajinga kihivyo. Lakini vijana wengi walio Dar es Salaam, ukanda huu wa bahari, kuanzia Zanzibar, Tanga, Mombasa, Morogoro. Morogoro labda sasa hivi kuna wengine pale waliohamia kwa sababu serikali iko pale. Kwa hiyo wana hiyo huruka au mentality hiyo kwamba sasa hivi ndio kwamba kwenda kuishi kwa mwanamke ni jambo la kawaida, kuendesha gari la mwanamke jambo la kawaida, kununuliwa mavazi na mwanamke. Yaani sasa hivi utafutaji anaufanya sana mwanamke kuliko watoto wa kiume. Ndio dunia iko hapo. Kwa hiyo kwa mwanaume, mtoto wa kiume anayejitambua hawezi, na ndio maana unakuta hawa vijana ana mwanamke wake wamezaa wanaishi vizuri, lakini kwa sababu moyo wake kauelekeza deep kwenye kulelewa, basi mke wake na watoto anawafanya ni watu wa kuwaletela na kwenda kule kwenye lile danga lake. Na mademu wengi sana wanaowalea vijana wengi hapa Dar es Salaam ni hatarishi, sababu unakuta mademu wengi au wanawake wengi, yani wewe kakupenda, lakini na yeye ana wanaume wanaomwezesha. Sio, umeelewa sasa? Sasa huyo mwanamke anajiuza mpaka hilo gari kujiuza China, sijui Dubai, sijui Zanzibar, sijui wapi, wewe anakulea. Kupata magonjwa ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo umejitoa kafara mwenyewe, hujatolewa na mtu. Ukikuta mama haya yanayolea vijana unakuta lishaathirika miaka mingi, lishaishi, linataka life na wengi. Alafu hao watu wanaolea vijana hawadumu na kijana mmoja kabisa. Mimi nimeshuhudia washikaji kibao tu, analelewa miezi miwili mitatu, anapigwa chini, yani anapigwa chini bila kutarajia. Anarudi mtaani kapagawa. Na hapo hapo huyo mwanamke tayari ana kijana mwingine, kwa sababu moyo wake ukishalizika na wewe anataka mwingine. Kwa hiyo yuko kwenye starehe. Hayo mapenzi anayoyafanya ni starehe. Yule mwanamke anapoenda kujiuza, hawa wanawake wote wanaojiuza, mimi na research sana, ni mchunguzi sana, mimi ni mpelelezi mzuri sana, nakaaga nao. Wanawake wanaojiuza, anaweza akajiuza siku soko liko zuri, akapata hata wanaume 10.
Sawa. Umezungumza vizuri sana hapo Dudu Baya, lakini watu wengi kinamna fulani hivi wanamuona kama Lukamba ni role model wao, kwa sababu Lukamba anakuambia saizi hautaki kudate na mwanamke ambaye hana pesa. Kwa hii kauli ya Lukamba unaizungumzia jamaa? Ukimsikia Lukamba anazungumza vitu kama hivi, unaweza kumpa ushauri gani?
Hayo ndio maisha aliyoyachagua. Ndio maana nilizungumzia imani. Kila mtu aamini anachoamini. Ukiamini Mungu wako ni mlima, kimpango wako. Ukiamini Freemason, kimpango wako. Ukiamini Illuminati, kimpango wako. Ukiamini bahari ni Mungu wako, kimpango wako. Mimi Konki Master namwamini Mwenyezi Mungu aliyetupa amri 10 za Mungu. So kama Lukamba kachagua hayo maisha, sababu nimekaa naye sana, nimezungumza naye kwenye show, ndio maisha yake. Hayo ni maisha aliyeyachagua yeye. Shanaelewa vizuri. Siwezi mimi kumwambia acha, acha, siwezi. Ni mtu mzima, ana wazazi na wazazi wanaona. Shanaelewa vizuri. Amekuwa na mke wake na mtoto, si mtoto au watoto. Watajua wenyewe kama kachagua maisha. Na ndio maana nimekuja nikiwa napinga sana masuala ya ushoga. Lakini tu onyo langu mimi kwa vijana wengi wanaopenda kulelewa na wanawake, ipo siku utapigwa miti. Yaani ukipenda kulelewa na wanaume nani na wanawake, nafasi ya kupigwa miti ni kubwa mno, yani ya wewe kuwa shoga. Sio, umeelewa vizuri? Ni sawa sawa na mtu anayeshinda na mashoga sana, mtoto wa kiume unashinda na mashoga, nafasi ya kupigwa miti na wewe kuwa shoga ni kubwa sana. So hawa wanaopenda kulelewa, mimi nawashauri tu, una nguvu, fanya kazi zako, lizika na 100,000 yako.
Bwana, mimi naishi fresh tu. Mimi nilikuwa na milioni yangu fresh kabisa.
Okay, sawa, tutarudi hapo. Brother Dudu Baya, katika harakati zako kuwa na mahusiano, ushaipigwa na mwanamke? Yaani mwanamke akakupiga?
Na nikajua kabisa leo nimetandikwa.
Umetandikwa. Ukaenda kijiweni ukasimuliwa washikaji kwamba leo shemeji yenu kanitandika kaning'ata hapa.
Haijawahi, kwa sababu kwanza wanawake ambao mimi nimewahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu na tabia moja. Nikiwa na mwanamke hata kama tumekutana disco, kama niko single tumekutana disco, siwezi kuambia twende guest au hotelini. Kwani naogopa kitu gani nyumbani? Kwa sababu hakuna mwanamke anayenimiliki. Kwa hiyo nikikupenda na nini, tunakuja nyumbani kwangu. Hapo tukiamka nimenogewa na nini, ndo mazungumzo yanafanya nini.
Yanaendelea.
Kwa hiyo mimi katika wanawake ambao nimekuwa nao hapa Dar es Salaam, nimeishi nao mwaka mmoja, tunaachana, anaendelea wote, najua anakuja mwingine. Kwa hiyo mimi nakuaga na mwanamke permanent, akiondoka huyo ndio natafuta. Siwezi kuwa na wanawake watano kwa wakati mmoja. Nafikiri kwenye mashow haya, kwenye matamasha makubwa, hata baadhi ya waandishi wa habari ambao wamezunguka na sisi wamelishuhudia hilo. So huaga nikizunguka safari zangu mpaka nirudi nyumbani kwangu, mwanamke wangu yupo, watoto wangu wapo. Kwa hiyo mimi ndo nimeumbwa hivyo. So naweza mimi nikawa Dar es Salaam hapa sina mwanamke, nikaenda kupiga show Mbeya kwa sababu sina mwanamke. Kwa hiyo naenda kupiga show, lakini na akili yangu sasa inataka nani? Mwanamke, kwa sababu niko single. Kwa hiyo nikikutana na mwanamke nikampenda na nini, kwa sababu mwanamke nikikutana naye la kwanza huwa natuma watu wa pale pale bwana, huyo demu vipi, mnajua tabia yake? Yani hicho ndio kitu cha kwanza. Anakaa wapi, kabila gani, anashughulika na nini? Shanaelewa. Kwa hiyo lile faili likija ndio najua huyo ananifaa kujaribu naye kabla ya kuanza safari yenyewe, kutokana na majibu. Na ni rahisi sana wale wenyeji pale, hata kama ni kwenye boma umemuona wahudumu sehemu za starehe wanamjua. Ah, bwana huyo ni muuzaji huyo, hana issue. Ah, bwana huyo ana kashifa ya magonjwa huyo hivi. Ushanaelewa vizuri. So kumjua mwanamke ni rahisi sana kwa wale watu waliomzunguka pale. So mimi huwaga ndio utaratibu. Kwa hiyo nikimkuta mwanamke kama ni Mbeya nikampenda, kama anaelekea Sumbawanga tunaenda, kama anaelekea Tabora nitamwambia beba begi, na kule tunakwenda maduka ya nguo yapo.
Unanikwepa hapa, nimekuuliza ushaipigwa na mwanamke?
So mimi kwanza watu wakinisikia Dudu mkorofi, hata wanawake zangu nishawahi kuwa nao, wanaambia uko na huyo hakupigi kweli huyo, mbona tunasikiaga mkorofi? Anambia hapana, mimi sipigagi mwanamke, sipigagi mtoto kwenye maisha yangu.
Huwezi ukafikia hatua kugombana na mwanamke.
Siwezi kugombana na mwanamke. Mimi mwanamke, mimi nimerithi hiyo tabia nafikiri kwa babu yangu mzaa mama. Babu yangu alikuwa na tabia, ukimzingua hata kama mna nyumba, yeye anakupisha. Yaani kama anaenda kazini wewe unajua anarudi.
Kumbe ndio imetoka.
Yaani hiyo ndio imetoka, kama ni da, yeye unashangaa kaanzisha mji Tabora huko. Unashangaa kaanzisha mji Mbagala huko, kashakuacha. Yaani alikuwa hapendi kelele. Ni sawa sana mimi. Mwanamke akinipigia kelele sana ndani, mimi natoka na kaa nje. Akinifuata fuata nje, mimi naweza nikaondoka nikaenda ba. Ushanielewa vizuri. So sijawahi kukutana mwanamke kwa tabia hii niliyoeleza. Na mwanamke akiwa mkorofi, unajua kuna wanawake nilishawahi ila kuwa na mwanamke mkorofi anatokea Musoma. Kama unavyojuaga mwanamke wa Musoma sifa kubwa ili ajue unampenda ni kipigo. Ndio maana wengi wana mangeo huko. Sasa nilikutana hapa da, anaitwa Kate, naweza nikamtaja kabisa Kate, mshikaji wangu mpaka leo. Huyo yeye tu atatafuta sababu, anaweza karudi umelala akaanza tu kutafuta sababu mpiga. Sasa tulichokuja kuachana ni hicho. Nikamwambia Kate, sikiliza, wewe ni Mkuria, mimi sipigagi mwanamke. Tafuta wakuwa anafanya nini?
Kukupiga.
Wakuwa anakupiga, sio mimi. Chana na mimi. Kwa hiyo tunakutana tu, tunakunywa, tunafurahi, anaendelea na mambo yake na mimi na mambo hivyo. Sipendagi mimi hizo production.
Ndugu yako Baba Levo amepost kwenye mtandao wa kijamii akachezeshwa kichapo na mke wake.
Mimi hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu huyo mke wake hata simjui, sijawahi kukutana naye. Mimi na anayemfahamu ni Baba Levo tu. So mahusiano yao na kipigo hicho watajijua na watu waliowazunguka sana sana. Hilo swali linamfaa sana Mwijaku.
Au Doto Magari. Sasa hayo mimi hayo siwe.
Ni sahihi, lakini mwanaume kuposti kule mtandao kama nimepigwa na mke wangu.
Ni lazima una tatizo la utindio wa ubongo. Sababu hata kama umepigwa na mkeo, hata kama mkeo anakupiga kila siku, kama kweli anakuonea, unaruhusiwa kwenda polisi na polisi wanakuja wanamkamata, kama ambavyo mwanaume anapiga mwanamke, mwanamke anaenda polisi. So kesi kama hizo zipo, mnaenda mahakamani, unalalamika umepigwa. Lakini wewe umepigwa na mkeo, unaweka kwenye mtandao eti nimepigwa. Umetoka kutupostia Harmonize alikupiga. Leo ni mkeo. Sasa wewe si una utindio wa ubongo?
Kama Mandonga huyo. Pambano anapoteza.
Nafikiri sasa huyu tufanye kwamba ni mdogo wake Mandonga sasa. Kila pambano anapoteza. Nafikiri hapo, lakini mimi kuongelea Mama Ruby sijui na sitaki kuongelea kwa sababu sijui ilikuwa saa ngapi, walianza vipi. It's up to them.